Kama watapata ushindi au wakitoka sare, kuna vitu wataondoka navyo, lakini mwisho wa siku tumetibua sherehe yao. Hii Yanga ni klabu kubwa, Yanga ina heshima yake. Unapokuja kwenye uwanja wa Taifa, na tumeshaziambia timu zote za mikoani, unapokuja Taifa, uwanja wa Taifa ni kama kitanda. Hakuna mwali anayetaka kulalia kitanda anakiogopa kwa sababu anajua shughuli yake. Kwa hiyo tunawaambia timu za mikoani wanapokuja Dar es Salaam wawe na heshima. Hiki ni kitanda. Kama wanajiamini wapande kitandani, wafuataona kitakachowakuta.
Ndio.
Ile posa yako ambayo uligairi kuitoa katika mechi ya Tanzania Prisons baada ya kutoka sare, leo unasemaje?
Wewe. Unamtaka Onyango.
Asubiri Esther, kabla hujaenda kwenye posa, kwanza nataka nimzungumzie Karinyo. Nilikwambia Esther, mimi napokuja uwanjani nikiona Karinyo yupo katika kikosi, basi siku zote huwa anakuja na gamepad, kwa sababu kwa wanaocheza PlayStation wanaelewa umuhimu wake, umeelewa? Kama ulinichunguza pale uwanjani nilikuwa naichezea sana, umeelewa? Nikigonga triangle unaona Karinyo anajaribu kupiga piga chenga, nikiweka box unajua mashine, umeelewa?
Badi
Kwa hiyo ndio kilichotokea hapo.
Oyo.
Kwa hiyo Yanga hii ni ya PlayStation. Sisi tutakuwa tunakuja na gamepad tu, kazi yetu tunaichezesha vile ambavyo tunataka sisi.
Messi tu mwenyewe kaomba aingie Ronaldo.
Tumeenjoy mpira, umeelewa? Na hii Yanga itaendelea kuwafundisha watu wote ambao hawajui mpira, itaendelea kuwafundisha. Lakini kingine nikwambie, siri kubwa ilikuwepo katika hii gamepad, kuna button nikibonyeza, Morrison hata acheze na miguu, acheze na mikono, afanye kitu. Yaani yule Morrison mwache arukeruke, kuna button iko hapa, nikibonyeza achezi mpira mpaka niote mvi. Hachezi mpira katika Tanzania hii nakwambia. Si umemwona jana, si umemwona mechi iliyopita, hatocheza mpira kwa sababu password iko hapa.
Anarukaruka tu.
Aende akamuombe msamaha mzee Mpili, amtafute mzee Mpili amuombe msamaha kwa kitendo alichokifanya.
Unataka tukwambie password?
Yanga haikimbiwi hata siku hii moja. Waulize wote walioikimbia Yanga kiliwakuta nini?
Nataka
Yanga haikimbiwi. Sasa ile ndo laana, na bado na bado.
muulize Gadiel Michael.
Sasa baada ya kukugea hizo password, tuje katika swali lako. Ni kweli kama mlifuatilia mechi iliyopita nilikuja na barua kwa maana ya kwenda kutoa posa, lakini kwa bahati mbaya ile mechi iliisha kwa sare. Unajua ndoa ni jambo la heri, ndo ni jambo jema, lakini uwezo katoa posa wakati timu yako imepata sare, yani nusu ushindi. Nikasema no, haiwezekani, acha hii barua nirudi nayo, kuna siku nitaitega itakubali. Sasa leo nimetega kitu kimekubali, kitu na boksi, barua nimekuja nayo. Nataka nikuoneshe mzigo uliokuwepo ndani na utasomwa unakwenda kwa Madam Barbara. Sitishii, naoa safari hii. Mzigo wapo. Mzigo wapo. Mzigo tulieni, mzigo ndani pia kuna mzigo. Huu mzigo uliokuwepo ndani ni kwa ajili ya miwani ya kusomea, sawa? Mzigo upo, mshengangu, hebu naomba shika hii. Huu ni mshengangu jamani.
Yanga.
Barua ni hii hapa na itasomwa. Si tumeshinda?
Tumeshinda. Huyu hapa mshenga. Kibabe. Mshenga huyu hapa.
Yupo kumbe. Basi atapelekea watu huyu. Unaweza kuisoma hii? Basi atasoma afu atamkabidhi huyu ili iweze kupelekwa. Isome hii barua jamani.
Sawa vizuri kabisa.
Jamani, hii ni heshima. Ni swala la ndoa, jambo la heri, sawa?
Kweli.
Na mimi nimedhamiria mtoto mzuri kama yule
Jambo la heri. Kwa hiyo
Mtu sana sana.
unaweka ndani, kwa sababu kwa nini nakwenda kuoa? Kwa sababu yule ni mtoto mzuri, mtoto wa kike ameingia kwenye idara nyeti ya Simba, anahitaji awe na mwanaume ambaye atamuongoza ili Simba iweze kufanya vizuri.
Kama wewe.
Kwa hiyo mimi nimekaa kwenye mpira muda mrefu, naelewa mpira ni nini. Kwa hiyo nitakwenda kumuongoza katika misingi iliyo mema, tujenge family. Siko, umeelewa? Kwa hiyo isome hii barua alafu tuhakikishe hili zoezi linaisha faster.
bismillah.
Twende haraka haraka.
Jimmy Kindoki SLP 20, Dar es Salaam, Tanzania.
Naam.
Ili barua iliandikwa tarehe 9.
Naam mzee wangu.
Yahi maombi ya uchumba na ndoa.
Yes.
Kabisa.
Husika na kichwa cha habari hapo juu.
Bwana.
Mimi Jimmy Mtanzania mwenye umri wa miaka 30 plus.
Yes.
Msomi na mwenye pia msomi na mwenye pia na mwenye umri plus, ni mwajiriwa na ni mkazi wa hapa Dar es Salaam mjini.
Na mwenye umri wa miaka 30 plus. Msomi na mwajiriwa pia. Sawa. Okay.
Ya kabisa.
Dhumuni la barua hili kukujulisha kuwa nimeridhishwa na tabia yako pamoja na mwenendo wako, hivyo naomba utambue kuwa nakupenda.
Yes.
Nahitaji kufanya ndoa ili tuwe kufunga ndoa ili tuwe mke na mume na tujenge familia hivyo bora iliyo bora.
Kufunga ndoa. Yes. Tujenge familia iliyo bora.
Yenye maadili na misingi mizuri ya dini.
Yes, niko tayari.
Nipo tayari kulipa mahari yoyote ili mradi tu nisikukose Barbara wangu,
Nisikukose Barbara wangu.
Hai bwana Jimmy wewe.
na kuahidi kukuheshimu, kukutunza, kukujali nyakati zote utakazokuwa na mimi, iwe shida, raha, magonjwa au
Yes. Naam. Yes. Mashallah. Au
Unasikia bwana,
afya,
yes.
unasikia bwana.
pia ni dhiki na faraja, nitakuwa pembeni mwako kama mhimili pekee wa matumaini katika maisha yako,
Naam.
Kabisa Jimmy.
Yeah.
na ni matumaini yangu kuwa ombi langu litakubaliwa na kupewa majibu haraka ili niweze kwanza mipango ya harusi.
Ni matumaini yangu kuanza mipango ya harusi.
Ni mimi wako Jimmy Kindoki.
Shemeji nasikia bwana.
Haya.
Shemeji, peleka barua hiyo.
Jamani,
Bana
Shemeji nasikia shemeji.
naona hamjaiona vizuri kama mshenga nimeweka.
Shemeji.
Naomba basha, naomba basha nikunje.
Shemeji angalie vizuri shemeji. Shemeji angalie vizuri shemeji.
Naikunja taratibu, naikunja
basha hii hapa.
Basha hiyo hapo.
taratibu.
Basha hii hapa.
Basha tena basha ina rangi nyekundu kabisa.
Naweka na miwani kama ilivyoahidiwa. Miwani sio miwani, tumeweka mingi mingi, yani miwani ni mingi.
Miwani mingi sana inamtosha hiyo miwani.
Kwa hiyo mababu, mabibi na vitambaa na vitu vyote tumeweka humu.
Wote kabisa.
Tunakunja vizuri jamani, inajua itafika.
Itafika salama.
Na matumaini yangu itafika.
Bwana shemeji ifikishe bwana. Shemeji ifikishe bwana. Shemeji ifikishe bwana shemeji.
Hii barua inatakiwa ifike kwa Barbara. Huyu ana uwezo,
Shemeji atakiwa ifike kwa muhusika kabisa.
ana sasa imeshachanika hapa.
Ah, huyu nani? Kunja, kunja vizuri, kunja vizuri.
Kwa hiyo anamtoa huyo.
Kunja.
Shemeji bwana, mbona kimbia shemeji?
Kwa hiyo shike. Naona mshenga amekimbia, lakini niseme barua, yes, barua ndo kama hiyo imesomwa, wote mmeiona, na kwenda kuoa sitishii.
Amekimbia shemeji bwana.
Sina utani kwenye masuala ya ndoa. Mimi naheshimu sana masuala ya ndoa, kwa hiyo nakwenda kuoa na ninaoa sababu nimekwisha zieleza. Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari.
Asanteni sana jamani.